Baini nguvu ya kitiba katika mwingajini ama mjamvikali. Mwili wa binadamu umekuwa ukikabiliwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo yale ya uvimbe usio na sababu ama wenye sababu. Vimbe zile zenye sababu kwa maana kuwa zinasababishwa na kugongwa ama kujigonga ama sababu nyingine yoyote kwa ujumla, zinaweza kuponywa kwa mchanganyiko wa miti aina ya mwingajini ama mjamvikali. Miti hii unapotumia ina uwezo mkubwa wa kusafisha damu katika mwili wa binadamu na hivyo kusaidia kuondoa matatizo ya uvimbe. Namna ya kutumia: chukua mizizi mitatu ya mwingajini na mingine idadi hiyo hiyo ya mjamvikali, kisha chemsha maji yake, kunywa kikombe cha chai kutwa mara tatu. Wakati mwingine unaweza kuchemsha majani ya miti hiyo kwa kipimo sawa. Chukua ujazo wa mkono mmoja wa majani hayo kutoka katika kila moja ya mti hiyo, kisha yachemshe pamoja na kunywa kwa kipimo kile kile cha mizizi. Pia unaweza kukausha katika kimvuli majani ya miti hiyo, kisha saga unga wake, changanya na mafuta ya nyonyo, alafu paka sehemu yenye uvimbe, huku ukiendelea kunywa maji yanayotokana na majani ama mizizi ya miti hiyo. Tiba hii inatumika ndani ya siku 15 mpaka 30. Utajua na utajifunza vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa kwa mtaalamu Mandai, ambaye tunajifunza pamoja na kujua vitu kwa kina zaidi, kwa sababu mtaalamu Mandai hapa huwa anaandaa masomo mbalimbali. Lengo kubwa tujifunze wote na tujue vitu kwa kina, kwa sababu yeye anasema kwamba kila kitu ambacho unakiona duniani kina sababu maalum ambayo unaweza ukawa na afya bora zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Tukutane tu siku nyingine muda na wakati kama huu, ili mradi tujifunze pamoja na kujua vitu zaidi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati